Nafahamu kuna mtu mmoja ambaye natamani nimtafute, na waandishi wa habari wa Arusha mkimpata nisaidieni.
Mbunge wa jimbo la Arusha mjini Paul Makonda amesema katika kliniki ya matibabu bure iliyofanyika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha, ambapo iliyokuwa na watoa huduma 720, jumla ya watu 24,871 walipatiwa matibabu bure katika kliniki hiyo. Makonda akiongea na waandishi wa habari mkoani Arusha kuhusu tathmini ya kambi hiyo, amesema wananchi 258 wanatakiwa kufanyiwa upasuaji, ambapo wamepangiwa katika makundi mawili ambayo ni kundi la watu 172 na 186, na ana imani watatibiwa huku wakiwa wamebakiwa na dawa na vifaa tiba pamoja na fedha taslim shilingi milioni 189, ambapo fedha hiyo itatumika kwenye matibabu.
Kwa lugha ya kipekee ni kwamba hizi fedha tutaziweka kwenye akaunti na akaunti hiyo itasimamiwa na timu yetu hii, na hii ndio itaanza kuwapeleka hawa wagonjwa. Kwa mfano, tunao 172 ambao tunaanza nao wiki ijayo, lakini pia kuna wale wanaopelekwa nje, yani kama Muhimbili, KCMC, Benjamin Mkapa, maana tutakuwa tunawafuatilia na kuhakikisha kwamba tunashiriki pale ambapo tumepata, pale ambapo tumekwama, tunaongea na mamlaka zilizoko kule, jamani, hapa tunaomba mgonjwa si furaha yetu ya kwamba hawa watakapofanyia operation wakarudi wakawe mashuhuda wa kazi ya Mungu aliyetuumba na rais wetu Daktari Samia anayewekeza katika sekta ya afya na kuwajali wananchi. Kwa kumalizia ni kwamba hizi dawa ofisi ya mbunge itazikabidhi kwa DMO, zitaenda kwenye zahanati na vituo vyetu vya afya vya jimbo la Arusha ili wananchi wa jimbo la Arusha waendelee kupata huduma, tukiwa na sisi kama ofisi ya mbunge imechangia vifaa na madawa yenye thamani ya milioni 89,884,817. Hizi fedha milioni 154 haitatolewa hela, hatutalipana posho, zimetoka zikawaguse wahitaji, na wahitaji tumewaona, na nyinyi kamati yangu mmewashuhudia, na wana stori za kukuacha unalia ukiwasikiliza. Badala ya sisi kugawana posho, kupongezana na kugonga chairs na champagne ya kwamba tumehudumia watu 24,000, safari yetu haijakamilika bado, mpaka hawa 258 nao wapate matibabu, ili tabasamu watakaorejea nao basi tuwe tumemwakilisha vyema Daktari Samia Suluhu Hassan na Mungu wetu aliyetuumba na kutupa hizi nafasi za kuwatumikia Watanzania. Kwa kumalizia, utaratibu wote utapangwa na mwenyekiti wetu wa kamati, na nyinyi naomba muwepo, na amekuwepo mawazo mengi ya kutengeneza mifumo mizuri ya uratibu wa hili jambo, basi tuendelee nayo. Hizi fedha zote ziingie kwenye hiyo akaunti, na zikitoka zinatoka kwa uratibu unaostahiki, na kwa sababu tumekuwa waaminifu na imani Mungu atatuongeza na kutukuza zaidi ili tuwaguse walio wengi zaidi. Na matibabu haya si tu yatafanyika kwa wale ambao wametoka jimbo la Arusha mjini, la hasha, hata waliotoka Kilimanjaro, waliotoka Manyara, waliotoka Kigoma na maeneo mengine wakaja kwetu Tanga, tutahakikisha kwamba kila rufaa iliyoandikwa, kila hospitali aliyopangiwa mtu kwenda, tunampeleka. Tutampeleka kwa kuiomba hospitali tushike mkono, tutampeleka kwa kutumia hiki tulicho nacho kidogo, kwa namna yoyote ile tutamshika mkono huyu mwananchi ili aweze kurejeshewa tumaini na furaha ambayo Mungu amekusudia kupitia nafasi alizotupa. Baada ya kusema hayo maneno mengi sana, na imani mengi yatatoka kwenye ripoti, tutaweka website ya ofisi ya mbunge, watu watakuwa wanafuatilia. Na sisi mwisho wa kambi moja ni mwanzo wa kambi. Watu waliokuwa wanaona clip, na hii naomba niwapongeze sana waandishi wa habari, mmetoa mchango mkubwa sana. Watu waliokuwa wanaona clip Naomba nirudie tena, waandishi wa habari nawapongeza tena wale ambao hamkuchukua hata posho, kwa sababu mlifanya kazi ya sadaka, mmefanya kazi ya kumsaidia Mtanzania aliyekuwa nyumbani amekata tamaa, amesikia habari kupitia kwenye vyombo vya habari, ziko redio hapa Arusha, Millard Ayo, mkienda kwa watu wa Clouds, fanya kazi kubwa sana. Sasa kazi yenu imeenda kuongeza hamasa. Kwanza imemfanya mwananchi wa kawaida amesikia na kuamini, akatoka kule aliko akaja kupata huduma. Wako rafiki zangu walioona, walivyoona wakaamini. Pale pale tukiwa tunaendelea na kambi, anakupigia simu. Kwa mfano, yuko rafiki yangu mmoja aliamua kumpigia mke wangu simu, bana, yeye namuona mume wako anahangaika na matibabu, na mimi naomba nichangie. Akasema sawa. Yule mtu akatuma milioni 15. Kuna rafiki yangu mmoja alikuja kunisalimia pale nyumbani, nikamwambia bana, hapa muda sina, naenda kwenye kambi. Ah, kambi wapi? Nikamwambia tu uwanjani pale. Basi kama unataka kuongea twende wapi? Lakini ilikuwa ni kimkakati tu. Twende uwanjani pale. Akafika pale, alivyoona watu akasema na mimi naomba kuchangia milioni 50. Yeye alileta dawa mara ya kwanza. Mara ya pili akasema nasikia umezidiwa huko. Nikamwambia eh. Basi natuma tena, akatuma dawa zingine. Kwa hiyo nimeona upendo na uwepo wa Mungu kwenye hili zoezi, na ndio maana hatutaliacha. Yuko mdogo wangu mmoja, kwa uwezo wake wa kazi nilimbatiza jina la General kwa sababu huwa anapambana na ni mtu anayejitoa, anasaidia watu, Sasa siku moja niko pale uwanjani nikaamua kumpigia tu simu. Kama mdogo wangu, unajua niko wapi hapa? Nikamwambia ile kambi inaendelea. Hebu angalia. Nikamwekea video, nikawa namzungusha pale naangalia, sasa kaka, sijafanya chochote unajua kwenye hili jambo. Nikamwambia Mungu akikugusa nishike mkono. Akasema naomba uniachie, lakini naomba akaunti. Nikamwambia akaunti hapa sasa ya kwangu binafsi tena. Akasema basi nipe mtu hapa Dar es Salaam, nitumie namba ya mtu Dar es Salaam nimpatie mchango wangu. Nimekuja kucheki mchango wake, katoa dola 20,000. Huyo ambaye nampa jina la jenerali na dola 20,000, kwa napiga simu nani hesabu hapa na RMO ni almost karibia milioni 50 na ngapi? 52. Kwa hiyo kwa kifupi tuna bakaa ya milioni 154 na madawa na vifaa yenye thamani ya milioni 89. Maana ukijumlisha, hebu piga hesabu chapu chapu ndugu yangu. Na hii sio kwamba tumefanya harambee, kwamba eti tulitafuta watu tukaandaa chakula. Maana yake pesa ukichanganya na vifaa na madawa ni almost milioni 245. Hongereni sana sana sana.
Hata hivyo, Makonda ametangaza kutoa shilingi milioni 1 kwa kijana wa bodaboda au bajaji ambaye alimfikisha bibi mmoja ambaye alikuwa mgonjwa katika kambi ya matibabu na kuamua kumvisha koti lake na kumrudisha shilingi 5,000 ambayo alimlipa kwa ajili ya nauli.
Mnafahamu kuna mtu mmoja ambaye natamani nimtafute, na waandishi wa habari wa Arusha mkimpata nisaidieni na zawadi yake. Kijana aliyemleta bibi kwenye kambi yetu, bibi alipotoa shilingi 5,000 kumpa kama kulipa nauli, kijana yule akamwambia bibi, hii hela usinipe, kaa nayo itakusaidia hata chakula wakati unasubiri matibabu. Na kijana huyo hakuishia pale, akavua koti lake kama sweta, kama bibi, kuna hii baridi, naomba uvae. Na kijana huyo hakuishia hapo, akamchukua huyo bibi na kumpeleka mpaka maabara.
Huyo ni dereva, nafikiri wa bodaboda wa bajaji au bodaboda, kwa sababu hiyo story amesema bibi mwenyewe, sio kwamba yule kijana amesema. Nafikiri kwa bajaji, bajaji bodaboda. Nitafutieni huyo mtu, aidha ni bodaboda au ni bajaji, nitafutieni na milioni 1 yake. Matendo yake ya kumvisha yule bibi na kuikataa shilingi 5,000 yamejenga imani ya kupata milioni 1. Kwa hiyo aliwekeza sehemu sahihi. Nataka watu wa namna hiyo. Sio unamkuta mtu ana shida, anakuambia nisaidie, naenda kwenye matibabu, hata umtaki.